Toka jana kupitia mtandao wa X, naweza nikasema ni kama Jumapili ilichangamshwa na wa South Africa wawili. Hapa namzungumzia bilionea Elon Musk ambaye ana asili ya Afrika Kusini, lakini pia namzungumzia kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighters au EFF Julius Malema, yeye akijiita amiri jeshi mkuu wa Economic Freedom Fighters. Hii ni baada ya Elon Musk kutaka mahakama ya uhalifu kumtangaza huyu Julius Malema kama mhalifu wa kivita. Hapa ndipo vita ilipoanza baina ya watu hawa wawili. Kwanza, inawezekana Elon Musk hafahamu ni namna gani Julius Malema alivyo na nguvu na sio ni mtu mwenye kuogopa katika mambo yake anayetaka kuyasemea nyakati zozote. Na chanzo cha ugomvi wao ni video moja ambayo si video ya jana wala leo, ambayo Elon Musk aliikoti kutoka kwa mtu mwingine. Mtu wa kwanza kuiposti video hii ambayo imeleta shida baina ya Musk pamoja na Julius Malema ni bwana mmoja aitwaye Mario Nawfal. Huyu Mario Nawfal aliposti video hiyo ya Julius Malema akizungumza akisema, hawa watu ukitaka kuwagusa vilivyo mpige mzungu, wanaumia sana kwa sababu umemgusa mzungu, si kwa sababu Mashaba na Soli hawataguswa, wataguswa usijali, lakini tunaanza na uzungu huu, tunakata koo la wazungu. Hichi ndicho ambacho alikuwa amesema Julius Malema kwenye video hiyo hii hapa.
The mayor of DA in PE is a white man. So these people, when you want to hit them hard, go after a white man. They feel a terrible pain because you have touched a white man. Not because Mashaba and Solly will not be touched. They will be touched, don't worry. But we are starting with this whiteness. We are cutting the throat of whiteness.
Sasa Musk baada ya hapo alimjibu Malema kupitia mtandao wa X akisema Malema anahamasisha mauaji ya wazungu wa Afrika Kusini na hivyo anapaswa kupigwa marufuku kimataifa na kuwekwa chini ya vikwazo. Malema kwa upande wake alisema hawezi kutishwa na wito wa Elon Musk kwa kumwekea vikwazo na kumtaja bilionea huyo kama ni mtoto aliyebembelezwa sana. Tweet ya Malema kumjibu Elon Musk ilikuwa inasema hivi: nadhani kabisa umepoteza ubongo wako wa upande wa kushoto. Tabia mtoto alibembelezwa kupita kiasi na mnufaika wa moja kwa moja wa ubaguzi wa rangi wa apartheid. Najua kwako watu weusi wanaonekana sawa, tabia ya kawaida ya mbaguzi wa rangi. Angalia kwa makini, utagundua hawa ni watu wawili tofauti. Marekani inatufunulia upumbavu wake. Sijali kuhusu vikwazo vyako, sitakoma kamwe kupigania usawa wa watu weusi na weupe, na kama hilo linanifanya kuwa mhalifu wa kimataifa, basi najivunia kuwa mmoja. Hili ni jibu ambalo alilijibu Julius Malema kwenda kwa Elon Musk kupitia tweet ambayo aliandika. Ni dhahiri alijibu kwa kumwambia kwamba yeye hajali na wala haogopi. Sasa Elon Musk hakuishia hapo hapo, aliendelea kuandika akisema huyu bwana anaitisha mauaji ya wazi ya halaiki kwenda kwa watu weupe huko nchini Afrika ya Kusini. Elon Musk ameendelea toka jana hiyo kutoa majibu tofauti tofauti kwenda kwa Julius Malema. Leo pia Elon Musk ameamka asubuhi baada ya kukoti video ya mtu mwingine akiandika kwamba huyu mwenda wazimu mfuasi wa mauaji ya halaiki ni kiongozi wa chama muhimu cha kisiasa katika bunge la Afrika ya Kusini. Hayo ni majibu ya Elon Musk kwenda kwa Julius Malema. Sasa hili bado kumbuka, chama cha Malema ambacho kinamchukulia Malema kama amiri jeshi mkuu wa chama hicho hakitakubali wala hakikukubali hili liweze kupita hivi hivi, na wenyewe jana waliweza kumjibu Elon Musk wakisema vuguvugu la Economic Freedom Fighters EFF halijashtushwa na tangazo lililotolewa na mmiliki wa zamani wa Twitter, yani X ya sasa, SpaceX, Starlink, Tesla na hivi karibuni anadaiwa kuwa mkurugenzi wa idara ya ufanisi wa serikali yani DOGE nchini Marekani, ambaye ametangaza kuwa rais wa EFF Julius Malema anapaswa kutangazwa kuwa mhalifu wa kimataifa. Kama sehemu ya hali ya wasiwasi wa jumla ambayo imeathiri utawala wa Marekani, Musk amejivika nafasi ya bilionea mwenda wazimu wa kimataifa ambaye utajiri wake wa kupindukia umemlemea na kumfanya afikirie kuwa mtawala mkuu sio tu wa ikulu ya Marekani bali wa mataifa yote duniani. Amiri jeshi mkuu na rais wa EFF amekuwa mstari wa mbele katika mapambano kwa ajili ya bara la Afrika na diaspora tangu akiwa mwanaharakati kijana ndani ya vuguvugu la ukombozi wa zamani la Afrika Kusini. Mtazamo wake haujalenga tu uhuru wa kiuchumi na ukombozi wa Afrika bali pia umekuwa na upinzani mkali dhidi ya ubeberu wa Magharibi na sura zake zote. Kwa hivyo si jambo la kushangaza kwamba Julius Malema atatajwa kuwa adui wa mfumo wa ubepari wa kimataifa, ajenda inayoendelezwa na watu kama Elon Musk ambaye amejaa dhana potofu. Hata hivyo, dhana potofu na upotoshaji na sura ya rais wa EFF kama mfuasi wa mauaji ya halaiki ni hila tu inalenga kudhoofisha mawazo anayowakilisha. EFF na watu wake waliokandamizwa na Marekani pamoja na washirika wake kwa kawaida wanakuwa maadui wakuu wa mabilionea wanaonyakua mataifa, kudhibiti simulizi na kutumia mamlaka yao kwa udanganyifu ili kuwapaka matope wapinzani wao wa asili. Taarifa ya EFF imeendelea kusema kuwa EFF inatumia fursa hii kumwambia Elon Musk na washirika wake wote, iwe ni Marekani, Israel na makundi ya mrengo wa kulia nchini Afrika Kusini ambayo yanamshawishi Musk, waende kuzimu kwa pamoja. Wanasema let them go to hell. Kanuni bado inabaki kuwa usawa nchini Afrika Kusini unategemea urejeshaji wa ardhi kwa Afrika, jambo ambalo litafanikishwa kupitia utaifishaji bila fidia. Zaidi ya hayo, EFF inathibitisha kwa msimamo thabiti kwamba Starlink ya Elon Musk haitafanya kazi Afrika Kusini bila kutii sheria za ndani. Hii ni kauli ambayo imetolewa na ili vuguvugu la Economic Freedom Fighters la Afrika ya Kusini ambao linaongozwa na Malema. Sasa baada ya hapo kuna jambo lingine ambalo limetokea, kwa sababu kumbuka nchi ya Afrika Kusini chini ya rais wake Cyril Ramaphosa ilikuwa inapitia maneno na vitisho kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump ya kwamba wataweza kuwafungia misaada na kusimamisha misaada yote ambayo inatolewa kwenda huko nchini Afrika Kusini. Sasa leo nimeona Elon Musk hapa ameriposti kile ambacho amekifanya rais wa Marekani Donald Trump. Kuna taarifa hii ya rais wa Marekani Donald Trump ambapo amesema Afrika Kusini, tunafahamu baada ya mgogoro huu wa nchi ya Afrika Kusini pamoja na rais wa Marekani Donald Trump leo, jana hiyo hiyo tarehe 9, kuna kitu Trump aliandika akisema Afrika Kusini inataifisha ardhi na kuwatendea baadhi ya makundi ya watu vibaya sana. Hali hii ni mbaya, lakini vyombo vya habari vya mrengo mkali wa kushoto havitaki hata kuitaja. Ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu unafanyika na kila mtu anaweza kuona. Marekani haitavumilia hili. Tutachukua hatua pia kutokana na hili na itahakikisha msaada wote kwa Afrika Kusini utasimamishwa hadi nitakapotangaza vinginevyo. Haya ni maamuzi ambayo yamekuja katika nyakati hizi ambapo pamekuwa kuna msuguano. Tukiangalia Rais Trump amekuwa na msuguano na rais wa Afrika Kusini ambaye ni Cyril Ramaphosa, lakini pia Elon Musk ambaye tukisema tu kwa ufupi ni kama chawa wa Donald Trump kwa sasa au chawa wa serikali ya Marekani, naye amekuwa na mzozo huu ambao amefanya na Julius Malema. Malema si mtu wa kuogopa kwa sababu huu mgogoro ambao amepitia yeye na Elon Musk haujaanza leo, ni jambo sio jambo la kushangaza. Mwaka 2023 Musk alimshutumu Malema kwa kuimba wimbo wa Kill the Boer, na ukiona pia ameuposti hiyo wimbo akisema ilikuwa ni wakati wa sherehe ya kutimiza miaka 10 ya chama cha EFF, akidai kuwa ni uchochezi wa mauaji kwa wakulima wa kizungu. Na jana aliposti akisema katika huo wimbo inaonyesha Malema akiimba akisema kill the Boer, lakini katika picha ya chini Musk ameandika akisema kwamba Malema anajitetea kusema kwamba tu ni wimbo, lakini yeye anamaanisha ni jambo ambalo linadhamiriwa na linahimizwa na Julius Malema ambaye ni kiongozi wa chama kikubwa chenye ushawishi na upinzani mkubwa Afrika Kusini. Aina ya mtu wa Malema ni mtu ambaye ana misimamo mikali, asitishwa wala kuogopa. Mara zote amekuwa akisimamia misimamo hiyo. Tukija katika siasa za Tanzania, tunaweza tukamchukulia ni kama mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema sasa, Tundu Lissu amekuwa ni mtu ambaye akisimama katika misimamo yake na amekuwa akithibitisha na kusema kwamba yeye si mtu atakayetishika kwa namna yote na wala hatobadilika katika misimamo yake. Bado battle linaonekana linaendelea kuendelea kati ya Elon Musk pamoja na Julius Malema. Ngoja tuendelee kuona pataishia wapi.